Sports Club kwamba leo mtoto aliyetoka kwenye umri wa miaka 18 amekwenda kukutana na wakubwa wenzie. Ladack Chasambi amewaweka, amewafunga wote wenye vidomo kamdomo. Kuna watu walisahau keki jana, Meja Isamuyo.
Eh?
Kuna watu walisahau keki ya Chasambi, Meja Isamuyo, wanaovaa majezi ya manyoka nyoka wale, kwa sababu ndio vihelehele, shughuli sio ya kwao, kazi kuhangaika tu na mtoto wa jirani amefaulu kafeli.
Kina nani hao?
Angalia ya kwako, tuangalie mpira. Leo wamekuja na historia mpya, tutakutana tarehe 8. Mimi namuwaza na Mungu ambaye naenda kukutana naye, nawaza nitapangwa na nani kwenye mashindano ya kuiwakilisha CECAFA. Ninaposema CECAFA au ninaposema COSAFA, Simba ndio timu pekee iliyobaki kwenye mashindano ya kimataifa. Zimbabwe, Zambia, Botswana, Kenya, Rwanda, Burundi na Uganda. Ni mataifa hayo yote ambayo hayako katika mashindano ya kimataifa. Ni mnyama peke yake anawakilisha nchi hizo, anawakilisha ukanda wa SADC. Kwa hiyo SADC nzima inaangalia Simba anafanya nini. Niwaambie wana Simba, endeleeni kunywa mtoli, nyama mtazikuta chini. Huu ndio wakati wetu. Sasa hivi tunakwambia ubaya ubwela, bampa tu bampa. Ukikanyaga tunachomoa mguu wako tunaweka wa kwetu. Ukikanyaga tunachoma mguu wako tunaweka wa kwetu. Hii ni mwanzo mwisho. Tunakwambia tutatumia mpaka maneno ya Biblia. Tunakwambia sasa hivi ni Alfa na Omega.
Mwakitalima, wakati leo hii mnamshangilia Ladack Juma Chasambi, siku mbili tatu tu zilizopita hapa, baadhi ya mashabiki wa Simba hao hao mlikuwa mnamtukana mitandaoni, wengine pia wakafika mbali wakamvalisha mpaka jezi, wengine wakasema hawamtaki tena akicheza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club.
Ni wale ambao wanatumwa kuvaa jezi ya mnyama wanatoka upande wa pili, lakini kama mlivyoona leo wana Simba wote mpaka sasa hivi wengi hawajatoka uwanjani, na mmeona Chasambi kapita na kapu lile, kapu limejaa mihela miji. Wana Simba tuna hela. Kwa hiyo tulimwambia Ladack Chasambi, mtoto tulia, na ndio maana mwalimu Fadlu akasema leo na kuanzisha tena, na kamwanzisha na leo akaweka kwenye kamba. Ameonyesha ukubwa wake, ameonyesha ukomavu wake, na sisi tunawaambia wana Simba, Ladack Chasambi ataendelea kuwepo sana Simba. Wanapiga kelele kwamba tumuache Ladack Chasambi, wao wamchukue. Watawasubiri, tutakaoacha ndio watakaochukua, sio Ladack Chasambi.
Mwakitalima, umesema kuwa hapa Chasambi kapita na kapu la fedha mmemchangia. Kwani tuliambiwa jana kuna kibegi cha Chasambi kitapita, kwani hela hizo hajapata?
Kilishapita. Mimi mwenyewe nimetia wekundu wangu watatu kwenye mkoba mmoja.
Cha jana Meja Jenerali Isamuyo kibegi chake hakijapita.
Kilikimbia kile, watu wameondoka na hela ya Chasambi. Tunawadai. Jana walikuja na keki, walikuja na kibegi cha Chasambi sijui. Tunataka hela zao, wamekula hela ya mtoto. Ule ni uhujumu uchumi, matapeli. Wametumia jina la Chasambi kutafuta hela, ni matapeli. Ogopa matapeli. Chasambi bado yuko Simba, mliochanga hela zenu mkachukue. Wezi jana walikuwa Meja Isamuyo, wamechangisha hela, wamekwenda kulipa kodi ya nyumba kwenye majumba yao, walikuwa wanadaiwa kodi.
Mwakitalima, hadi jezi wamechapisha jina la Chasambi.
Wamechapisha jezi. Unajua mtu yote mfalme lazima utamuita tu. Ukiona mtu anakuchapishia jezi amekukubali. Umenielewa? Wale wamemuelewa Chasambi ndio wameacha kuangalia ya kwao. Chasambi ndio maana kimewakuta jana na wale Suma JKT wameshindwa kupata matokeo kwa sababu akili yao yote ilikuwa kwa Chasambi.
Elimu Panzu.